Tunafungua rasmi tangazo la wanafunzi waliomaliza kidato cha sita na kufanya mtihani kupitia Baraza la Mitihani la Taifa na kufaulu vizuri sana kwenye masomo ya sayansi ambao wanastahili kupewa Samia Scholarship. Tutatoa rasmi tangazo na baada ya hapo majina yao yatatangazwa kwenye magazeti na vyombo mbalimbali. Kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana katika masomo ya sayansi ambao wanastahili kupewa Samia Scholarship. Tunayo majina sasa hivi naangalia hapa ni 640. Tutayatangaza kwenye magazeti, halafu watajua na watajua kwamba endapo wataomba udahili katika masomo ya sayansi basi watakuwa wanufaika wa Samia Scholarship. Na mwisho, napenda kukumbusha umma kuwa tayari tumezindua tuzo za waandishi bunifu zijulikanazo kama tuzo za Mwalimu Nyerere za waandishi bunifu. Hivyo naendelea kukaribisha waandishi bunifu wa riwaya na mashairi wawasilishe rasimu ya maandiko yao kwa kamati inayosimamiwa na Profesa Mlama. Mwisho wa kupokea mawasilisho yao ni Novemba 30, 2022 ili mchakato wa kuamua nani anastahili kupata tuzo hiyo uweze kuanza rasmi. Kwa taarifa zaidi na maulizo unaweza kufuatilia katika akaunti maalum za mitandao ya kijamii za Tuzo Nyerere au mitandao na tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Taasisi ya Elimu Tanzania. Tunachofanya ni kutoa tangazo na orodha ya watu ambao wanastahili, sio kwamba wamepewa, wanastahili kupata Samia Scholarship, kwa sababu sisi tunaangalia matokeo. Tunayo hapa, umefanya PCM, umepata nini na bajeti yetu. Kwa hiyo tuna orodha ya majina, ndio tutatoa tangazo rasmi, lakini hatimaye tutamwomba rais wetu aje aizindue rasmi wakati watu waliofanya vizuri sana wameomba udahili kwenye vyuo vikuu kusoma masomo ya sayansi, kwa sababu unaweza ukawa kwenye orodha yetu hapa ukawa hutaki kusoma masomo ya sayansi, unataka kwenda kusoma labda biashara. Maana yake ni kwamba hutapata scholarship hii. Unaweza kuomba mkopo kwa njia taratibu za kawaida. Au umefaulu vizuri sana hapa, umeamua kwenda kusoma nje, labda kuna mtu anakusomesha, basi jina lako litaandikwa hapa kwamba ulistahili kupata Samia Scholarship. Lakini sharti la kwanza ni kufanya vizuri na la pili ni kuhakikisha kwamba unadahiliwa katika chuo kikuu hapa Tanzania katika masomo ya sayansi, uhandisi na elimu tiba. Kwa hilo ni tangazo tu tunazindua na tunafanya hivyo, tutaomba mtusaidie kwa sababu tungependa watu waanze kuangalia kwenye magazeti, waangalie majina yao, watajua kwamba kumbe mimi nikienda kusoma masomo ya sayansi hapa mimi nasomeshwa na Samia Scholarship 100%. Yes. Kwa ajili ya Samia Scholarship tumetenga bilioni 3. Na kwa kuangalia wastani wa gharama za kumsomesha mwanafunzi chuo kikuu kwa mwaka wa kwanza tumeweza kupata wanafunzi takriban 640. Ni idadi kubwa kwa kweli kwa kwanza. Na ndio maana nasema wengi, kila mtu anasema itwe Samia Scholarship kwa sababu yeye ndio alielekeza tutafute namna nyingi za kuleta unafuu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo ni bilioni 3, ina maana tutakapoingia mwaka wa pili zinaweza kuwa bilioni 6 kwa sababu mwaka wa kwanza watakuwa wameingia, mwaka wa tatu zitakuwa bilioni 9 na kuendelea hivyo hivyo. Baadaye zitakuwa capped. Lakini kama nilivyosema, tunazindua tangazo, lakini uzinduzi wa scholarship hiyo tutamwomba rais mwenyewe akutane na hawa watakao kuwa tayari wamekamilisha vigezo vyote, watafurahi na wenyewe kumwona rais wao, alafu wataendelea kusoma. Wa scholarship wakati wa kutangaza tutaeleza. Simalize kila kitu, lakini ukweli kwamba kigezo kikubwa umefaulu vipi, na hakuna lobbying. Yaani huwezi kulobi. Matokeo yake yapo hapa. Tunajua nani kafaulu vizuri na kila mtu anaweza kayaona. Kwa hiyo hakuna cha kusema leo ni sijui mtoto wa MKENDA, mtoto wa Sylvia. Wewe ulichofanya darasa kwenye mtihani ulivyofaulu ndivyo utakavyochaguliwa. Ndio maana tuliwaambia wasiombe. Tutawatangazia kwamba nyie sasa mnastahili.
Sasa ukishastahili utuambie kama tayari umeomba udahili katika vyuo na vice chancellor atakuwepo, tutapata yale majina alafu tutaingiza katika mfumo. Lakini tutazungumza zaidi siku ya uzinduzi wa tangazo. Uzinduzi hasa wa Samia Scholarship tungependa uzinduliwe na wale wanufaika wawepo, na taifa lijue, kwa sababu tunataka kuhimiza watu wasome sana masomo ya science na engineering na elimu tiba kama ilani ya chama inavyosema. Kwa hiyo ni vizuri tukalitangaza zaidi ili wanaoendelea kusoma wajue, wakijielekeza kule wana nafasi nzuri sana ya kusomeshwa. Na hili kwa kweli ni jitihada za rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye sisi tunamshukuru sana kwa sababu kwa muda mfupi ambaye amekuwa rais wa nchi yetu ameweka mkazo mkubwa sana katika elimu sana. Sio ujenzi tu wa madarasa na miundombinu, fedha ambazo zinakuja kwetu na ambazo zinaenda TAMISEMI kwa sekta ya elimu inaangaliwa na wizara yetu kisera, TAMISEMI kiutekelezaji mpaka form 6. Hela zimeongezeka, lakini ukiangalia hata mkopo wa wanafunzi umeongezeka. Nilikuwa nasema tulikuwa na bilioni 464 65. Yeye alivyoingia tu akaagiza anataka mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu iongezeke. Na napenda wanafunzi wa elimu ya juu walisikie hili. Kwa hiyo akasema lazima muongeze mikopo, tukatoka bilioni 464 65 tumeenda bilioni 570. Hayo yalikuwa ni maelekezo yake explicitly ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na akasema angalieni sasa namna kutekeleza ilani ya chama. Mmesema mnataka kuendeleza sayansi. Hebu angalieni, tengeni fedha kwa ajili ya kusaidia wanafunzi. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Na nadhani ametosha jamani.